Amma mawdu'u khutbatina al-yawm عنوانها يقول: عدم التقدم عن الله ورسوله في أي شيء من الأشياء. Anwani ya khutba yetu ya leo itatokana na aya moja miongoni mwa aya za Qur'ani tukufu. Ni aya ya kwanza kabisa katika Suratu Al-Hujurat, ambapo anwani na kichwa cha habari kinatuambia tusitangulize kauli ya yoyote kabla ya kauli ya Allah na mtume wake Muhammad. Naam, يقول المولى جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayuha alladhina amanu, nidaun min nidaati rrahmani li ahli liman, kama alivyosema Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah wa rahima jamia ulamaina al-ajilla, katika kitabu kilichokuwa maarufu kabisa kama alivyosema Ibn al-Jauzi, kati ya Ibn al-Jauzi au Ibn al-Qayyim, katika kitabu walichokitunga chenye anwani Nidaatu Rrahmani li ahli al-iman, miito ya Allah kwa watu wa imani, ambapo ndani ya Qur'ani tukufu Allah ametunadi sisi Waislamu, Allah ametunadi sisi waumini mara 90 ndani ya Qur'ani tukufu. Yani aya zilizosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ndani ya Qur'ani tukufu imekuja mara 90. Na Abdullah ibn Mas'ud sahibu al-Quran alladhi awsa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an na'khudha al-Quran minhu. Abdullah ibn Mas'ud, bingwa wa Qur'ani, msomaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa Qur'ani. Mtume anasema khudhu alqur'ana min arba'a, mkitaka Qur'ani na elimu zake kwa ujumla, chukueni kwa Abdullah ibn Mas'ud, chukueni kwa masahaba wanne akiwemo na Abdullah ibn Mas'ud. Anasema idha sami'tum qawla Allahi ya ayuha alladhina amanu fa'aw'u as-sam'a, enyi Waislam, mtakaposikia kauli ya Allah akisema ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, tegeni masikio vizuri. Kati ya mawili kuna jambo moja, ama Allah kuna kheri anataka kuwaelekezeni, au kuna shari anataka kuwatahadharisheni. Sasa Allah anatusemesha, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu. Mwanawachuoni mkubwa kabisa katika wanawachuoni waliotafsiri Qur'ani, Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah wa rahima jamia ulamaina, katika tafsiri ya ya ayyuhalladhina amanu, yeye anasema ya ayyuhalladhina aqarru biwahdaniyati llahi wa binubuwati nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, enyi mliokiri upweke wa Allah, enyi mliokuwa tayari kumpokesha Allah pasina kumshirikisha, enyi mliokiri unabii na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo maana ya ya ayyuhalladhina amanu. Sasa Allah anasema la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulih, msitangulize mbele ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam jambo lolote lile. Wattaqullah, na mcheni Allah, inna Allaha samiun alim, hakika ya Allah ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kujua. Ndugu zangu Waislamu, katika tafsiri ya Al-Imamu Tabari, kitabu kilichokuwa maarufu kabisa, Jami'ul Bayan fi tafsiri ayi al-Quran, anasema ay la tuajjilu biqada'i amrin fi hurubikum au dinikum qabla an yaqdi Allahu lakum fihi wa rasuluhu fataqdu bikhilafi amri Allahi wa amri rasulihi. Allah anasema enyi mlioamini, msiwe na pupa mkautangulia hukumu ya Allah, amri ya Allah, maamrisho ya Allah, kauli za Allah, msiwe na pupa mkazitangulia katika jambo lolote lile katika majambo yenu, iwe vitani au iwe katika dini yenu, kabla ya Allah na mtume wake kulitolea jambo hilo maamuzi na amri na maelekezo. Akasema mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya kinyume na vile ambavyo atakavyosema Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn Jarir at-Tabari ambaye ni marji katika al-Maraji' anasema na amenukuu athari ya Abdullah ibn Abbas an Ali wa an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, masahaba hawa wawili watukufu watakatifu kabisa, masahaba hawa wawili ambao ni wakubwa kabisa, ni wana wa chuoni katika wanafunzi wa Mtume Muhammad, Abdullah ibn Abbas na Ali ibn Abi Talib. Athari hii ameinukuu Al-Imam Tabari katika kitabu chake Tafsiri ya Suratu Al-Hujurat, lakini pia Al-Hafidh Ibn Kathir ameinukuu katika kitabu chake cha Tafsiru Al-Quran Al-Azim, na vile vile Al-Imam Al-Qurtubi amenukuu athari hii na wana wachuoni mbalimbali. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, msitangulize mbele ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam jambo lolote. Yani ukitaka kusema usitangulize maneno yako, maneno ya mtu yoyote kabla ya maneno ya Allah na kabla ya maneno ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Abdullah ibn Abbas na Ali ibn Abi Talib, kama ambavyo walivyonukuu athari hiyo wanawachuoni hawa Ibn Jarir at-Tabari na Ibn Kathir na wengine wengi, wanasema wao ay la taqulu khilafa alkitab, la taqulu khilafa alkitabi wassunnah. Allah anasema msiseme kitu chochote kile Kinyume na kitabu cha Allah Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, hivi ndivyo Allah alivyotuagiza ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratu Nisa, sura ya 4 aya nambari 59, katika aya iliyo maarufu kabisa Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ati'u Allah, mtiini Allah jalla jalaluhu, wa ati'u rasula, na mtiini mtume. Mtume wa hapa amekusudiwa Muhammad ibn Abdullah, kwa sababu hata lam yenyewe ni lam ya maarifa, ni mtume maalum, naye maalum ni moja tu, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtiini Allah na mtiini mtume. Wa ulil amri minkum, na wale wenye madaraka juu yenu, viongozi wenu, makhalifa wenu, maamiri wenu katika Uislamu. Kisha Allah akasema fa in tanaza'tum, ikiwa mtapishana, ikiwa mtagongana, ikiwa mtaikhtilafiana juu ya jambo lolote, fi shay'in, kwa jambo lolote lile la kidini, la kidunia, wapi murudi, nini mfanye? Farudduhu, basi irejesheni jambo lile, ila Allahi wa rasulihi, irejesheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Farudduhu ila Allahi warasuli, basi irejesheni jambo lile kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mtume wake Muhammad. Tena warasuli, lam ya maarifa bado inaendelea, rudini tena kwa mtume yule yule maalum ambaye ni mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, fanyeni hivyo ikiwa mnamwamini kweli Allah na kuiamini siku ya mwisho. Dhalika khairun, kufanya kwenu hivyo ndio kheri. Jamani, leo hii tumefarakanika, leo hii tumekuwa ni makundi mengi sana, na hii ni utabiri sahihi kabisa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo ndefu kabisa ya Irbad ibn Sariya, wakati mtume alitoa khutba ambayo iliwaliza masahaba, iliwahofisha masahaba mpaka wakasema kaannaha mauidhata muwaddi, ni kana kwamba ni mawaidha ya kuaga. Zaidi ya leo, tofauti na leo. Leo ndio mwisho wa Mtume Muhammad, hatoongea tena, inaonyesha ina maana anatuaga mtume. Hivi ndivyo walivyodhania masahaba, wakamwomba awape wasia, akawaambia mcheni Allah, alaikum bitaqwa Allah, shikamaneni na ucha Mungu wa kumcha Allah, wasam'i wattaa, kuweni wasikivu na watiifu kwa viongozi wenu, Wa in ta'ammara alaykum abadun habashi, hata kama amiri wenu khalifa wenu wakati huo atakuwa ni mja mtumwa, ni mja mweusi muhabashi, akaongoza nyinyi weupe Makuraishi, msimbague, mumtii na mumsikilize madama ameteuliwa kuwa kiongozi wenu. Kisha akasema fa innahu man yaish minkum, kwani hakika atakayeishi katika nyinyi muda mrefu, atakayejaliwa na Allah kapata umri mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, basi ataona ikhtilafu nyingi sana. Mtume alikwisha sema kwamba iftaraqat alyahudu ala 71 milla waftaraqat an-nasara ala 72 milla. Kisha akasema wasa taftariq ummati ala 73 milla. Mayahudi wamegawanyika makundi 71, Manasara wamegawanyika makundi 72. Umma wangu watawazidi wote hao, nao watakuwa makundi 73. Kulluhum fi nnari, makundi yote haya ni watu wa motoni, wataingizwa motoni. Illa millatan wahida, isipokuwa milla moja, kundi moja. Masahaba kina Ali na wengineo wakastuka, wakasema manhum ya Rasulullah, kundi lipi ya Rasulullah ambalo litaokoka, watakuwa katika usahihi, watakuwa katika haki? Hao ndio alfirqatu najia, kikundi kitakachookoka duniani hadi akhera. Ni kikundi gani ya Rasulullah? Akasema alladhina kanu ma kuntu ana alayhi wa ashabi. Taban riwaya ziko nyingi, lakini yote inakuja kugonga mule mule. Kundi ambalo litakuwa sahihi, kundi ambalo litaokoka, kundi ambalo ndio watakuwa right kuliko wote, ni wale ambao wataishi kama nilivyokuwa nikiishi mimi Muhammad na masahaba zangu. Yani ittiba' alkitab wassunna ala fahmi salafi al-umma, kufata Qur'ani tukufu, kufata sunna za Mtume Muhammad kwa fahamu na uelewa wa salafu saleh. Leo sisi tumekuwa ni makundi mengi sana, na wanawachuoni wanatueleza sababu ya makundi kuwa mengi ni kutozingatia nusus Qur'ani na sunna. Miongoni mwa sababu zilizopelekea leo tumekuwa madhehebu mengi, makundi mengi, kila kukicha grupu linaibuka na linakuwa na madai tofauti na watu wote, na linatoa redi kadi, linatoa hukumu, fulani ni kafiri, fulani ni munafiki, hawa hawafai, huyu ni mtu wa dunia, huyu mtu wa hivi. Utadhani ni msomi kamaliza kila kitu, anatoa hukumu kwa Waislamu wote. Umma mzima wamepotea, watu wote wamepinda, watu wote ni waoga, wao peke yao ndio mashujaa na wenye kupenda Qur'ani na Sunna. Ila aina antum dhahibun, wapi mnaelekea ndugu zangu? Kikundi kitakachookoka ni wale watakaomfuata Mtume Muhammad na masahaba zake. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi Mtume akasema, alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya makhalifa wangu wanne walioongoka, almahdiyina min ba'di, tena hawa ndio walioongoka baada yangu mimi. Tamassaku biha, shikamaneni basi na sunna hizo. Waaddu alaiha binnawajidh, muyang'ang'anie muyakamate kwa magego yenu. Hivi ndivyo alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ukichunguza hivi sasa, qala Allahu imepungua mno katika jamii ya Uislamu, qala Rasulullah imepungua mno katika jamii ya Uislamu. Sasa hivi kila kundi linafurahia muhadhiri ambaye atawakosha kwa mujibu wa matamanio yao pasina kuzingatia Qur'ani na Sunna.
Ndio kile kinachosemwa na watu wa pwani, shekhe kanena. Mashekhe tunawaheshimu, wanawachuoni, bila ya wao tusingeelewa dini yetu ipasavyo, lakini tumeambiwa tusiwatangulize kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, changamoto ni kubwa sana na mtihani umekuwa ni mkubwa sana. Afadhali watu waibuke na fikra ambazo ni sahihi, na watakapoona kuna mtu anakwenda kinyume na fikra zao wasimhukumu. Leo kuhukumiana kumekuwa kwingi sana, na hata ukimuuliza mtu hukumu hii ulioitoa, msimamo huu uliokuwa nao, tukae kitako, nipe aya, nipe hadithi ya Mtume, hataki kukaa na mtu. Subhanallah. Mimi nataka nikwambieni ndugu zangu wa Bukoba, alhallu huwa an narjia ila kitabillahi wa sunnati rasulih wa ila sahabati rasulillahi wa salafina salih. Suluhisho ndugu zangu ni kurudi katika kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na turudi kwa mienendo sahihi kabisa ya masahaba pamoja na wema waliopita. Leo hii kila mmoja ana uchungu na Uislamu. Sidhani kama kuna Muislamu mu'min hana uchungu na Uislamu, lakini katika uchungu na hamasa na jazba na ghaira zinatofautiana. Huyu anaona shortcut ya kupandisha Uislamu, njia ya shortcut ya kupandisha Uislamu na kurudisha utawala wa Uislamu na kunyanyua bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wapo wanaoona ya kuwa suluhisho hapa sio kuamrishana mema wala kukatazana mabaya. Suluhisho hapa, maana kuamrishana mema na kukatazana mabaya hakuna faida ikiwa Waislamu hatuna khalifa. Kwa hivyo tupigane tupate khalifa na khilafa irudi. Binafsi kwa namna nilivyosoma, ninaona haya ni maneno mazuri na ni sahihi kabisa. Khilafa irudi ni kitu sahihi kabisa na itarudi insha Allah, kwa sababu hii ni ahadi ya Mtume Muhammad. Lakini pia kabla ya Mtume ahadi hii ametuahidi Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakubaliana sote khilafa irudi, utawala wa kitaghut duniani iondoke, Qur'ani na Sunna ndio iwe katiba na kioo chetu. Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul zalimun waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiqun. Sote tunatamani, lakini mitazamo imetofautiana. Tutairejesha khilafa kwa njia gani? Hawa wanaona njia ni hii, na hawa wanaona njia ni hii. Katika kuliendea hilo sasa ndio tatizo limepatikana baina yetu. Kundi moja sasa itatuhumu kundi lingine kana kwamba hawana uchungu na Uislamu, ni watu waliobweteka na dunia, ni watu ambao ni wastarehe, ni watu ambao kadha wa kadha. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suratu An-Najmi, in yattabi'una illa adh-dhanna wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Hao wanafata dhanna tu, na dhanna siku zote haisaidii chochote mbele ya haki. Sote tunatamani khilafa irudi, sote tunatamani Uislamu ndio utawale, si Tanzania tu, duniani kote. Hakuna Muislamu ambaye ana akili timamu na ana imani sahihi asiyetamani hilo. Lakini leo inaonekana ya kuwa ili uonekane hilo unaliunga mkono, basi darsa zako asubuhi, mchana, jioni uliongelee hilo tu, hilo tu, hilo tu, basi hapo utaonekana fulani ni kidume, wengine wote ni vijike.
Kwa lipi? Kwa sababu yeye anaongea sana jambo hilo. Kwani Uislamu si pana? Hamna mengi ya kuongea. Ndipo sasa kila mmoja anamhukumu mwenzake. Wakatokea wengine, binafsi bado nina dhana nzuri sana kwa Waislamu wenzangu, wakasema suluhisho ni dawa, ni kutoka siku 3, ukirudi piga 7, ukirudi piga 40, ukirudi piga mwaka. Dawa, tumekuwa umma bora kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ni kweli, maneno ni sahihi kabisa, na dawa kweli ndio suluhisho. Hatukatai. Uislamu bila ya dawa usingefika hapa ulipofika. Hata Qur'ani ni dawa, hata hadithi na sunna ni dawa. Lakini tunawaambia ya kuwa mnaposema hii ndio njia pekee, tuache njia zote, njia ni moja tu, tutasema fikra zenu ni sahihi, mlioyasema ni sahihi. Elimu iende, watu waelimishwe kwa dawa. Dawa ndio suluhisho. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Lakini tukisema kwamba njia ni moja tu, hapana. Turudi kwa Allah na Mtume Muhammad, turudi kwa masahaba na salafu salih, wao walifanyaje mpaka wakafanikiwa? Wakaja wengine kwa uchungu, kwa hamasa, kwa jazba ya hali ya juu, na nia zao wallahi mimi nasema ni njema. Wanasema mnatuwekea usiku, dawa hapa wekeni pembeni, hamna cha khilafa, hamna cha kitabu wala sunna, hapa ni upanga mkononi, jihadi ndio itakairudisha jihadi ndio itakairudisha heshima ya Uislamu. Ni kweli jihadi itarudisha heshima ya Uislamu, hasa zama hizi ambazo hatuna heshima Waislamu duniani kote na hatuthaminiwi. Lakini tunawaambia sio sisi wa kupigana, wa kwanza kupigana hiyo jihadi. Alipigana Mtume, walipigana masahaba. Hebu turudi kwao tuangalie walianzaje anzaje na wao. Binafsi wanaosema suluhisho ni khilafa, na waunga mkono, lakini najenga maswali: kwa mfumo gani? Kwa utaratibu gani? Kwa mipangilio gani? Najiuliza mimi sasa, wanaosema suluhisho ni dawa, na ndio maana tumekuwa umma bora kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Nawaambia ni kauli sahihi, hatuwezi kuipinga kwa sababu zote zimo ndani ya Qur'ani na Sunna. Lakini kwa mfumo gani? Kwa taratibu gani? Kwa mipango gani? Na wanaosema ya kuwa ni jihadi tu, hakuna kingine, nawaambia ni kweli, jihadi imetajwa mara 41 ndani ya Qur'ani tukufu, na malipo ya jihadi ni makubwa sana. Lakini sasa turudi tuangalie jihadi ni nini kilugha, kisheria, sharti zake, taratibu zake, hukumu yake. Mtume alianzaje? Alipotumwa tu mwaka wa kwanza alianza kupigana jihadi? Hapana, alianzaje? Anzaje? Tunakubaliana sote kwamba haya yote ni sahihi, lakini tutofautiana mifumo. Tunaanzaje? Tuanze wapi? Tukaishie wapi? Hii ndio tatizo. Ili tuelewane, ili tuwe pamoja, ili tuwe ndugu tulioshikamana, tuenzi fikra zote hizi ambazo ni nzuri kabisa, zimo ndani ya Qur'ani na Sunna. Farudduhu ila Allahi wa rasuli. Tukae kitako tuangalie Qur'ani na Sunna vinasemaje. Nieleweke vizuri Waislamu. Ama ukisema hapana, shekhe fulani kasema, tunasema shekhe fulani hana thamani mbele ya shekhe wa mashekhe, amiri wa maamiri, khalifa wa makhalifa, imamu wa manabii na mitume, raisi wa manabii na mitume, naye ni Mtume Muhammad. Kwa ndugu zangu, lazima tuelewane ya kuwa masha Allah, Uislamu sasa Unaonyesha Waislamu sasa wanaonyesha wameamka duniani kote. Uchungu katika dini imekuwa ni kubwa, matumaini mengi, kila kijana ana ndoto nzuri na matumaini katika kulipeleka gurudumu la Uislamu mbele. Lakini ni kuhusieni ya kuwa msiliendee au msiyaendee hayo kichwa kichwa tu, pasina elimu, pasina dalili, pasina barahin, hoja zilizo wazi ndani ya Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wale wanaoona khilafa ndio suluhisho, alafu wakaona watu wote ambao hawaungi mkono fikra zile wamepotea, hiyo si sahihi, watakuwa wameenda kinyume na Qur'ani na sunna. Ikiwa wanaona suluhisho ni da'wa tu, alafu wakaona watakao kwenda kinyume na matakwa yao na ufahamu na uelewa wao, hawa wamepotea, watakuwa wamekosea kwa sababu wamehukumu majambo kinyume na Qur'ani na Sunna. Na ikiwa wanaosema suluhisho ni jihadi, na kila ambaye hatounga fikra zile mikono, huyo kapotea, huyo ni muoga, huyo anajipendekeza kwa nani na kwa nani, hakika tunasema hii ni dhulma, mmekwenda kinyume kabisa na mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Sote tuko pamoja katika mawazo, ila tunaanzaje? Ndio maana Alimamu Malik akasema katika Muwatta yake, andika kichwani hiyo, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Umma huu wa mwisho ambao mimi na wewe tumetofautiana katika mawazo na fikra, lakini malengo yanaonekana ni moja. Umma huu wa mwisho hawatotengamaa, hawatopiga hatua, hawatofanikiwa, hawatoshinda illa bima saluha bihi awwaluha, mpaka warejee waangalie yale yaliyowapelekea umma zilizopita kupiga hatua, kushinda na kufanikiwa. Ndio maana tunasema turudi tuangalie wenzetu walifanyaje. Al-Baqara sura ya pili, Allah anasemaje? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Fa in amanu, ikiwa wataamini, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano ule ambavyo mlivyoamini nyinyi masahaba, imani zao, mienendo yao, aqida zao, tauhidi zao zikilingana zikafanana kama nyinyi masahaba wa Muhammad, faqad ihtadaw, hapo ndipo watakapokuwa wameongoka. Hatuwezi ongoka ikiwa hatujafanana kwa imani na aqida na tauhidi na kila kitu na masahaba wa Mtume Muhammad. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, ikiwa watakwenda kinyume na hayo wataishi katika kipindi kigumu sana. Na ndio maana tunaishi katika kipindi kigumu. Ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wakituona maadui wanaona tuko pamoja, kumbe hawajui balaa liliyopo baina yetu ni kubwa sana. Utadhani wako pamoja, lakini nyoyo zao zimetofautiana. Inafika stage mtu anaona moja ya namna kufanikiwa ni kuanza kumuua mtu fulani ambaye ni Muislamu. Ilionekana leo damu ya Muislamu ni halali kuliko kafiri. Jazba ambazo zinakwenda kinyume kabisa na mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Malik anaendelea anasema, lan ya'tiya akhiru hadhihi al-umma biahda mimma kana alayhi awwaluha. Umma huu wa mwisho hawatokuja na uongofu utakaowazidi umma uliopita, nao ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika kipindi kigumu sana, kiasi ambacho hata sisi wenyewe hatupendani. Utasikia Mtu fulani mimi simkubali, kisa na mkasa, dawa zake halinganii jambo fulani, njoo basi umnasihi ili alinganie hilo unalolitaka weye, njoo basi umkumbushe. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbushe, hakika ukumbusho unawafaa Waislamu. Tena mwingine unasikia anakwambia sauti yake inafika mbali kuliko sisi, lakini utakuta haongei jambo fulani. Njoo umkumbushe, njoo umwelimishe. Hakuna aliyekamilika ili tuweze kufikia malengo. Lakini ukitaka watu waseme, wafundishe, wahutubu, waijtahidi katika Uislamu kwa namna ya matamanio ya vijana tu wanavyotaka wao, Uislamu hatutoenda sisi mbele. Hatutakiwi kutazama watu, tunatakiwa kutazama Qur'ani inasemaje na Sunna inasemaje. Na ndio maana Allah akamwambia mtume wake Muhammad, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, na kama utawasikiliza na kuwatii wengi wanaoishi ardhini watakupotosha na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tukae, hebu tuache kutuhumiana, hebu tuache kulaumiana. Ujue ya kuwa pamoja na nia yako iliyo njema, malengo yako yaliyo mazuri, hamasa yako, uchungu wako katika dini ulio mzuri, pamoja na hayo yote, unapomsema Muislamu mwenzio ujue unabeba dhambi ya kumsengenya. Ujue utakuwa muflis siku ya Kiyama, atachukua matendo yako yote mazuri atapewa yeye. Ujue siku ya Kiyama utasimamishwa, utaambiwa kwa nini ulikuwa ukila nyama ya fulani? Kwa nini mlango wa nasaha ulikuwepo hukumkabili, hukumpa nasaha? Hakuna mtu aliyepinda kama Firaun, hakuna mtu aliyepotea kama Firaun, hakuna mtu aliyekufuru kama Firaun. Lakini Firauni alipochupa mipaka, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, kafikia hatua kusema yeye ndio Mola wa juu, yeye ndio Mungu mkuu, ambapo alistahiki Firauni shingo lake ilikuwa ni halali. Lakini Allah alimwambia Musa na Harun katika suratu Taha, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni kwa Firauni, hakika yake amechupa sana mipaka. Ikiwa kafiri kama Firaun kuchupa kwake mipaka, Allah ameona bado anahitaji nasaha, itakuwaje Muislamu mwenzio aliyesema la ilaha illa Allah, unapoona kwa fikra na mawazo yako anachupa mipaka, anapotea, anakwenda kinyume, basi mimbabi aula ufunge safari na wewe umpe nasaha. Lakini Allah alipomtuma Musa na Harun kwa Firaun aliwaambiaje? Chukueni upanga mumchinje, mchapeni bakora 100, mfanyeni kadha wa kadha. Nini aliwaambia? Kipi alichosema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili. Ninakuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atujalie uchamungu wa hali ya juu. Namwomba Allah sote atujalie ikhlasi za hali ya juu. Allah anawaambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni kwa Firauni, hakika yake amechupa sana mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, mwambieni kauli nzuri zilizo laini. Leo baadhi ya vijana ambao hata juzu 5 na hakika hajahifadhi, Acha kuhifadhi, hata ukimpa mashafu ukamwambia soma Qur'ani kama ipasavyo, waratili alqur'ana tartila, kwa ahkamu zake, kwa idgham ya ghunna na bila ghunna, kwa ikhfa shafawi na ikhfa haqiqi, kwa idhhar shafawi na idhhar halqi, kwa qalqala, kwa mada ambayo ni badal au lin au arid lisukun, hajui. Na hata ukimwambia shika msahafu anaweza akakwama, utadhani trekta analima shamba, lakini tayari ni shekhe na anahukumu mashekhe wenye jitihada katika dini hii, na ana pointi dawa za fulani laini laini, urojo urojo. Sasa dawa laini ni ipi? Aya za Qur'ani zote zinazosomwa mimbarini, hadithi za mtume zote hizi ni laini. Ulaini unaokusudia ni upi? Tupe hizo aya zilizo ngumu basi, njoo tuelimishe, tuelekeze basi. Sasa Allah anawaambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina, mpeni maneno yaliyo laini huyo Firauni, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka kwa maneno hayo mazuri, kwa usulubu huo mzuri, kwa maneno hayo laini, kwa hikma hiyo iliyo nzuri, au akaogopa akaingiwa na uoga na hofu. Ndugu zangu Waislamu, ninaomba nikamilishe khutba yangu kwa kukwambieni ya kuwa suluhisho, madai yote tunayoyadai takriban madai mengi ni sahihi na yamo ndani ya Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad, na hakuna Muislamu anayejua Qur'ani na sunna anaweza akapinga madai hayo, na wala mtu asije akadhani kwamba kuna watu wanapinga madai fulani. Madama jambo limetajwa katika kitabu na sunna halitakiwi kupingwa. Allah anasemaje katika sura 33 Al-Ahzab? Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haiwi kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike pindi Allah na mtume wake watakapolihukumu jambo, wao wakawa na khiari na jambo lile. Kurudi kwa khilafa ni jambo la Allah na la mtume Muhammad. Hakuna muislamu anayetakiwa kupinga hilo. Kufikisha da'wa ni kazi ya mitume wote, hakuna muislamu ambaye atapinga. Kama kupinga, tutapinga mifumo na taratibu na desturi zinazotumika ambazo tunahisi ziko kinyume na mwalimu wa kwanza Mtume Muhammad alivyokuwa akifanya. Lakini pia hakuna atakayepinga ya kuwa ifike sehemu sasa kama vitasimama vita vya haki vya jihadi, Waislamu washiriki, hakuna atakayepinga kwa sababu ili jambo lipo katika Uislamu. Lakini yote hayo hatuwezi fanikiwa ndugu zangu bila ya elimu. Wallahi naapa, bila ya elimu hatutoweza kufanikiwa. Nikupeni mfano mmoja katika Zadul Maad. Al-Imam Ibn al-Qayyim wakati anazungumzia khutba za Mtume anasema zingine zilikuwa ni fupi na zingine ni ndefu, ala hasabi hajati nnasi ilaihi. Na nahisi khutba hii kidogo nimeirefusha kwa sababu ni sunna pia wakati mwingine khutba unayoiona ni nyeti kuirefusha kama ilivyokuja katika Zadu al-Maad. Mfano ambao nataka nikupeni, sisi tunaishi Kiislamu, majumba yetu, watoto wetu, familia zetu. Mtume aliambiwa waandhir ashiratakal aqrabin. Wake zetu wanavaaje? Mabinti zetu wanavaaje? Mafundisho yanasema mtoto anapofika miaka 7 mfundisheni kuswali, miaka 10 achapwe, miaka 15 afukuzwe katika nyumba. Nani anafanyia kazi mafundisho haya? Ndani majumbani wapo wanaovaa hirizi, akida mbovu kabisa. Ndani majumbani hakuna wanaosoma darsa, elimu ya dini hakuna. Ndani majumbani kuna ma TV masaa 24, Bongo Flava, filamu za Kitanzania za Kiswahili, michezo. Ndio tunataraji umma huu uje kugomboa Uislamu. Atasfia awalan, tujisafishe sisi kwanza. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema, aqimu dawlata alislami fi qulubikum tuqamu lakum fi ardikum, simamisheni dola ya Uislamu Katika nafsi zenu, Allah atakusimamisheni katika ardhi yenu. Leo hata kile kinachoitwa mahakama ya kadhi ingekubaliwa na hizi serikali zetu ambazo si za Kiislamu, ambazo hazihukumu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, si Waislamu wote wataelekea katika mahakama ya Waislamu wenzao. Wengine watakwenda mwanzo, wilaya, rufaa. Vipi nusra itakuja? Sisi wenyewe ni wabovu, ndani tumeoza. Wenye uchungu ni wachache ukilinganisha na wale ambao hawajui chochote katika dini. Ukisema kwamba bwana we, Uislamu bana haufai mimbarini wala wapi, Uislamu sasa hivi njia ni hii, tutapinga. Uislamu ni mafundisho ya Qur'ani na Sunna, na mimbari wa kwanza kuanzisha ni Mtume Muhammad, na kila Ijumaa alikuwa anapanda mimbarini na mengi aliyasema mimbarini. Mtume alianza kupika maswahaba miaka 10 kwa ilmu ya tauhid. Tazama Allah katika suratu An-Nur, kama nambari sijakosea, aya 54, 59, anawaambia ili khilafa, utawala wa Kiislamu, mupate pawa na nguvu ndio muongoze dunia, nitakusaidieni kwa yote hayo, lakini natoa masharti. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Amewaahidi Allah ahadi hiyo, amewaahidi Allah wale walioamini miongoni mwenu wakatenda matendo yaliyo mazuri, ya kuwa nitawafanya kuwa watawala katika ardhi kama nilivyowafanya wale waliokuwa kabla yao. Nitawamakinisha dini yao ambayo mimi nimewaridhia. Watakuwa wao ndo wanapawa kwa makini katika dini hiyo, lakini nitawaondolea unyonge, nitawapa izza na sharaf na utukufu. Haya ya Rabbi, masharti yako ni yapi? Ya'budunani, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Wakinitekelezea hili moja, na mimi unawarejeshea kila wanachokitaka, waniabudumie, wasinishirikishe na kitu chochote. Hiyo inaitwa tauhid. Wasimamishe tauhid. Ndio maana tunasema tukae kitako, tuangalie wapi tulipotereza, si kupiga kelele tu, si hamasa tu. Umepata CD moja shekhe mmoja basi ukasema huyu ndio badala ya mtume, huyu ndio kila. Hapana, hakuna aliyekamilika. Mashekhe wote wana kheri, hakuna shekhe ambaye hana kheri, wote wana faida na wote hawawezi kufanana. Na ndio maana nataka ni wa challenge leo ndani ya Bukoba hii, nani ambaye aliwahi kusikia hadithi an Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu? Utaniambia sijawahi kusikia. An Abi Huraira utaniambia hizo ziko nyingi. An Abdullah ibn Umar utasema nyingi. An Abdullah ibn Abbas utasema nyingi. An Aisha utasema nyingi. Vipi Abu Bakar na Mtume walikuwa pete na kidole? Ina maana alikuwa muoga kusimulia hadithi? Hapana. Mtume aliwagawanya masahaba, kila mmoja na fani yake. Sasa kuna watu wanataka watu wote dawa zao iwe kama Nuruddin Kishki. Hapana, Kishki hajakamilika, bado hajamaliza hiyo Qur'ani na Sunna toka ameanza kuzungumza, na hawezi kuzimaliza. Hii ni bahari kubwa, kila mmoja aogelee katika bahari hiyo ya haki na achote na awape Waislamu kile ambacho atajaliwa katika bahari hiyo. Sasa utagundua asilimia 99 tuna nia njema, hamasa ni kubwa, ghira katika dini imekuwa kubwa, uchungu wa dini upo, lakini elimu ya dini ni zero. Hamna Qur'ani, hamna Sunna. Huyu ataharibu tu, huyu atakufurisha tu, huyu atatoa nani sifa mbaya mbaya kwa Waislamu wenzio, huyu siku ya Kiyama atasimamishwa kwa dhulma hizo. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzie wanasalimika na maudhi ya mikono yake na ulimi wake. Sasa sisi hatuwezi izza ya Uislamu, sharafu ya Uislamu, utukufu wa Uislamu hauwezi kurudi kwa lolote lile. Narudia kwa kinywa kipana, izza ya Uislamu, sharafu ya Uislamu, utukufu wa Uislamu hauwezi rudi kama ulivyokuwa zama za masahaba. Njia ni moja. Soma Suratu Nur aya nambari 59. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum. Mwishoni Allah anasema ya'budunani, wasimamishe tauhidi kwanza, wasafishe takataka za shirki, hapo nitawaletea mimi Power na sharaf na utukufu wao nitawarejeshea. Hii ndio njia, na hii ni aya ya Qur'ani. Ukipinga umepinga aya ya Qur'ani. Hatuwezi kuiandaa jamii ambayo haina tauhidi tukawaambia leo twendeni tusimamishe khilafa. Khilafa itasimama, wengine watalalamika, atasema si mnaona. Tuandae umma kwanza kiaqida na tauhid, kielimu, kwa mujibu wa kitabu na sunna. Kelele kelele hizi hazifai Waislamu. Tukae tufanye kwa vitendo. Ukisema hapana, njia ni moja tu, tunasema farudduhu ila Allahi war rasuli, turudi katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naomba nihitimishe khutba yangu kwa kauli mbili za al-Imamu Shafi'i na kauli moja ya Abdullah ibn Abbas. Namtanguliza al-Imamu Shafi'i, kisha nitaweka Abdullah ibn Abbas kwa msisitizo, kwa sababu yeye ni sahaba mkubwa sana. Al-Imamu Shafi'i anasema hukmi fi ahli al-kalami an yudrabu biljaridi wan-ni'ali wa yutafa lahum fi al-qabaili wa yuqal hadha jaza'u man taraka al-kitaba was-sunnata wa aqbala ala al-kalam. Anasema hukumu yangu mimi Shafi'i, natoa hukumu juu ya watu maalum. Watu gani? Anasema watu wa maneno, maneno tu, hawaendeshi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kwa matamanio ya nafsi zao. Hao rai yangu na hukumu yangu wapigwe mijeledi, tena wapigwe kwa ndala, na wazungushwe katika makabila yote, na waambiwe hayo makabila, huyu, haya ndiyo malipo ya wale walioacha mafundisho sahihi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kufata maneno mengine yasiyokuwa ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Alimamu Malik alipoongeza akasema, man arada an-najata fa alayhi bikitabillahi wa sunnati rasulillah, anayetaka uokovu aokoke ashikamane na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Alimamu Shafi'i akaendelea akasema, kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mashghalatun, elimu zote zilizo kinyume na Qur'ani ni shughuli tu, ubize usiokuwa na maana. Illa alhaditha walfiqha fi ddini, baada ya Qur'ani elimu inashika nambari nzuri ni hadithi za Mtume na fiqhi katika dini. Alilmu ma kana fihi, elimu sahihi msemaji atoe sanad, vitu vyenye rejea, dalili, ushahidi, mashiko. Wama siwa dhalika fawasawisu shaitani, kinyume na hayo ni waswasi wa shetani. Ndugu zangu, Abdullah ibn Abbas anasema yushaku an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa aqulu lakum qala rasulullah wa taquluna liya qala Abu Bakar wa Umar. Anasema jamani, kuna hati hati ya nyinyi umma wa zama hizi kuteremshiwa mvua ya mawe kutoka mbinguni. Kwa makosa gani ya Abdullah ibn Umar, ya Abdullah ibn Abbas? Anasema mimi ninakwambieni amesema Mtume, nakupeni ushahidi wa hadithi ya Mtume, nyinyi mnaniambia na amesema Abu Bakar na Umar. Leo mtu ukimwambia jambo, kwambia amesema shekhe fulani, tumekutana nao sana watu kama hawa. Hakwambii kasema Allah na Mtume, kwambia ndio maana shekhe fulani kasema. Shekhe fulani hatujaambiwa sisi, tumeambiwa Qur'ani na Sunna, na alichokisema tukipime kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kama kinaendana tunambeba shekhe yule juu ya vichwa vyetu na tunampokea. Kama haiendani na Qur'ani na Sunna, maelezo, spichi, maelekezo yake, tunamwambia shekhe, tunakuheshimu, kajipange vizuri, hujaongea kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Nikimaliza ndugu zangu Waislamu, na maneno ya al-Imamu Malik anasema, as-sunnatu safinatu Nuhin, sunna ndiyo safina ya Nabii Nuh. Man rakibaha naja, mwenye kupanda katika safina ya Nabii Nuh ndiye atakayeokoka. Waman takhallafa anha ghariq, na atakayekataa kupanda katika safina hiyo, huyo ndiyo aliangamia.
Safina pekee itakayotokoa Waislamu wa zama hizi ni safina ya Qur'ani na Sunna. Sote tupande katika jahazi hilo, tutapata muongozo mzuri, maelekezo mazuri, mafundisho mazuri yaliyo sahihi. Atakayekataa kupanda katika jahazi hilo, safina hiyo ya Qur'ani na Sunna, huyo ndiye atakayekwenda na maji. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر وأذل النفاق والمنافقين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ونبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.